Mwana Has Billion kutoka kwenye ujumbe mzito ambao Alikiba ameamua kuusogeza kwa ajili yako wewe ambao unaisikiliza hii video. E bwana, ni hatari sana kwa wale ambao wamekuwa ni wapambanaji. Nadhani hii ni message kwa ajili yenu, na kuna message kubwa zaidi tatu, lakini message ya kwanza ambayo nahitaji nianze nayo na zingine pia nitaziweka kwenye hii video ni message ambayo anakuambia kwamba usiogope kupambana ukiwa peke yako, kwa sababu mafanikio na mipango huwaga ni ya mtu pekee, mtu mmoja tu, lakini hizi zinazofuata ni balaa zaidi. Kwa mara ya kwanza, kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kututembelea hapa HB TV, karibu, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niupeleke kwenye hii mipango mizito na shauri ama ushauri mzito ambao Alikiba ameuandaa kwa ajili yako. Tuungane pamoja baada hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, story ya kwanza ambao nimeisogeza kupitia hii video kama sehemu mojawapo ya ushauri na ujumbe wa Alikiba ni ujumbe ambao yeye aliuandika kwa lugha ya Kiingereza na baadaye pia ukasogezwa kwa lugha ya Kiswahili. Aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Alisema, "Don't be afraid to be alone. Goals are personal. Believe in what you do. Work hard with consistency, but don't forget to pray." Akimaanisha kwamba siku zote usiogope kuwa peke yako, yaani kukaa katika hali ya ukiwa muda mwingine. Amini kwenye kile unachokifanya, then fanya kazi kwa bidii, lakini fanya kazi bila kukoma, usije ukasahau kumuomba Mwenyezi Mungu. Alikiba ameachia ujumbe huo kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram, yaani Instagram kwenye upande wa feeds, sehemu ambazo huwa tunaposti vitu vyetu na kuachia jumbe mbalimbali. Na mara baada ya kuweza kushare hii, mimi nimeipokea nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana Has Billion ili naye pia aweze kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa wameipokea hii story, iwe moja kati ya story ambazo zinaweza pia zikawajuza kitu. Lakini mwana Has Billion, kama nilivyokuambia kwamba Alikiba hakuachia ujumbe moja, aliachia jumbe kadhaa na ninazo jumbe tatu zote kwa ajili yako. Moja ya jumbe ambayo nyingine ameiachia kwa ajili yako ni jumbe ambayo inasomeka hivi: "Look how far you came and then keep believing in yourself." Akimaanisha kwamba jamani, hebu tazama kule ulipotoka tokea umeanza kufanya kile ambacho maybe unakifanya. Halafu ukishatazama kule ulipotoka, basi endelea kuamini katika wewe na endelea kufanya kile ambacho wewe unatamani kukifanya. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea ujumbe huo wa pili ambao Alikiba ameuandaa mahususi kwa ajili yako mwana Has Billion, aidha ni shabiki wake ama hata sio shabiki wake, lakini ujumbe huu ni ujumbe pia kwa ajili yako. Aliweza pia kusogeza ujumbe mwingine ambao alikuwa anaelezea juu ya maisha yake halisi na ulimwengu wa mziki. Akasema hivi: "Just imagine if it was never music. Hashtag KingKiba. Just imagine if it was never music." Sasa hapa tusikosoe lugha, tuimagine tu kile ambacho anakizungumza. Hebu jaribu kufikiria kama usingekuwa mziki, ama usingekuwepo mziki, ama asingeimba mziki. Fikiria kuhusu Alikiba, nini kingetokea? Ama fikiria pia kuhusiana na ulimwengu mzima, kusingekuwa na mziki, ingekuwaje? Na moja kati ya vitu ambavyo ningetamani utambue ni kwamba nimezisoma komenti za wadau kadhaa ambao wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao. Watu wanasema, watu wanazungumza Watu wanatoa maoni yao. Miongoni mwa maoni makubwa zaidi ambayo nimeyapokea ni maoni ya posti ya kwanza ambayo nilikusomea ikielezea ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Don't be afraid to be alone. Goals are personal. Believe in what you do. Work hard with consistency, but don't forget to pray. Akimaanisha kwamba usije ukaogopa muda mwingine kuishi peke yako katika upweke, yaani peke yako wewe kama wewe, kwa sababu malengo huwa ni mambo ya ubinafsi, mambo ya mtu binafsi. Amini kwenye kile ambacho unakifanya, mwana Has_Billion. Fanya kazi kwa bidii bila kukoma, lakini usisahau kumomba Mwenyezi Mungu kwa pale ambapo wewe umejaliwa ama kwa imani yako. Mimi nikasema sina budi kuisogeza hii kwa ajili yako, na of course mara baada ya kuikamilisha hii story siwezi kuacha hivi hivi, inabidi nikusogezee habari nyingi iwezekanavyo. Naomba nikuache na ujumbe huu hapa.
I think the first thing you're supposed to like music, and music has to like you as well. Because sometimes you can like music, and sometimes no matter how much you try, and it doesn't work to you.
Word.
Doesn't mean that you have to give up, but then you have to pray to go so that the music can like you as well. Yes. So when I started doing music, I really wanted to represent like Swahili side. Are you getting the point? Because yes, because yeah, Swahili nation.
Swahili Nation.
Because you see, I've seen a lot of different brothers and sisters from different zones. They're doing very good, representing the continent. And I was like, I think we also need to have a person from Swahili side so that he can also join with the brothers and sisters promoting African music.
Facts.
So I said, like, I need to be that person if I can, if I got a chance to. Then I started working on that. Like most of the time I get my inspiration when I'm looking at the people that are supporting me, people that love me, people sometimes, arguing about me, and I feel like there's no way I can let them down. So, and it's as you know, it's not easy. I'm coming from the east side of Africa.
Yep.
We speak Swahili.
Yep.
I remember when we started, people used to like, because the way how I came to the market, the music industry, I'm a very good writer, very good writer. In Tanzania, they love you when you know how to write because they want to listen to the words.
They want to hear the words.
And yes, the time I started, they used to like heartbroken songs.
Storyteller.
Like when you do heartbroken songs, they will love you so much. So I started with this song called Nenda Kamwambie, and the lyrics, everything was perfect video, so people started loving me from there. I dropped another song called Mbagala, and another one, another one. But it got to a point I say like, okay, I understand how much Swahili Nation loves me, but then I think it should be a time now to represent them other parts.
In other parts.
So I started doing researches because every country has its specific music that they love.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.